The day she came in Dubai, that's when all her dreams got up.
Siku aliyokuja Dubai ndipo ndoto zake zote zilipotimia.
Huenda umesikia kuhusu video hiyo ya kutatanisha au umeona hashtag ya dubaiportapotty imetazamwa mara milioni 450. Hadithi za kuogofya kuhusu washawishi wa mitandaoni na watu maarufu wanaoishi huko Dubai.
Women let rich men poo in their mouths.
Lakini wakati Monic Karungi mwenye umri wa miaka 23 anayejulikana mitandaoni kama Mona Keys alipofariki huko Dubai mwaka 2022, video ya kuhuzunisha ilienea mitandaoni.
She jumps.
Just lets go and falls.
Watu katika mtandao wa TikTok wanazungumza juu ya kifo cha kuchukiza cha mwanamke maarufu mitandaoni huko Dubai. Uchunguzi wa BBC umegundua kuwa mwanamke anayeonekana kwenye video iliyovuja hakuwa Monic. Kwa hivyo ni nani hasa na ni nini hasa kilimpata? Familia ya Monic ilisema kwamba aliondoka Uganda na kutafuta kazi huko Dubai akiamini kuwa itakuwa katika duka kubwa, lakini marafiki zake waliiambia BBC kuwa iligeuka kuwa ukahaba na kwamba alikuwa anadaiwa na mwanamume anayejulikana na wengine kama mtu mwenye ushawishi mkubwa.
He's your pimp. You have no choice, nothing.
Yeye ndiye dalali wako. Huna namna wala huna budi.
The only choice you have is to go outside and sell to men for money.
Chaguo pekee ulionayo ni kwenda mitaani kujiuza kwa wanaume.
Hata hivyo, watu mitandaoni hawakujua taarifa hizi zote.
Kwa nini walitumia majukwaa yao kwa mambo hasi? Kwa nini hawakutumia majukwaa yao kuuliza kwa nini alitoa uhai?
Familia yake inasema iliarifiwa na polisi wa eneo hilo kuwa alifariki dunia baada ya kuruka kutoka kwenye ghorofa ya juu, lakini wanataka uchunguzi zaidi.
Sometimes I feel
Wakati mwingine nahisi kama labda siku moja tutapokea simu kutoka kwake. Ataniambia kuwa kamwe usikate tamaa.
never give up.